KASACO TV, we make it happen.
Tayari tunaanza.
Oh, Miss Chocolate.
Tayari?
Tayari
Mvumilivu la mbivu, lakini kwangu maumivu, vile vipigo, kejeli, dharau, kwako nimechoka.
Wimbo ni wa kwako, unaruhusiwa kuimba.
Kama kukupenda na kupenda kweli, watambua hilo. Nimekuvumilia kwa shida na njaa, tule boga ugali dagaa, iwe nje hata ndani likaa. Kwangu umekosa nini? Kula shida twalala chini, mbona kama siamini, kwako nimeliwa yamkini. Wewe kutwa kwenye vijiwe, minapata tabu ujue, ama lengo lako niwe. Wewe kutwa kwenye vijiwe, minapata tabu ujue, ama lengo lako niwe. Nimechoka, inatosha, inatosha. Nimechoka mapenzi nawe tena basi, inatosha, inatosha. Nimechoka mapenzi nawe tena basi, nafuta chozi kulia, shoto lanitiririka, uwe baba wanionea, he, kutwa nzima mimi naweweseka, au kisa nakupenda sana, au ishi visa usiku na mchana. Nimechoka malumbano bwana, ina maana wanithamani wewe kutwa kwenye vijiwe, ninapata tabu ujue, ama lengo lako niwe. Wewe kutwa kwenye vijiwe, ninapata tabu ujue, ama lengo lako niwe. Nimechoka, inatosha, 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 nimechoka mapenzi nawe tena basi, inatosha, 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 nimechoka mapenzi nawe tena basi.
Ebane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa KASACO TV? Ebane, kwenye mjengo nipo na misi mmoja, misi matata sana. Yaani tunapiga naye story hapa, au sio? Unaambiwa kila siku iitwayo leo lazima tufanye vitu konki, lazima tufanye vitu vizuri ili mradi uweze kufurahi, ili mradi uweze kuenjoy. Tupo naye misi mmoja hapa, labda angejitambulisha mwenyewe kwa majina ili mradi tupate kumfahamu kwamba ni nani na katokea wapi na anafanya nini. Karibu, ili mradi ujitambulishe, mashabiki zako waweze kufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini.
Ya, mimi kwa majina naitwa Chocolate, ni msanii, naimba na nashuti pia movie. Kwa walio wengi, kuna wengi ambao wameshaniona kwenye movie, kuna wengi wameshaniona kwenye mziki, japo sijawa kwenye mziki kwa muda mrefu, lakini walio wengi wameshaniona huko.
Ah, kwa walio wengi tayari wameshakuona kwenye movie na wewe pia unaimba, si ndio manake?
Yeah.
Hivi kabla hujaanza kuimba ulikuwa unafanya nini before kabla hujaanza kuimba na kushuti?
Kabla sijaanza kuimba na kushuti, nilikuwa najihusisha tu na masuala ya biashara ndogo ndogo hizi kama mama. Si unajua mtu ukishakuwa mama lazima unakuwa unajipiga piga huko huku huko huku ili mradi mambo yaende.
Okay, hivi tokea umeanza kufanya tasnia ya uigizaji, hivi kwa sasa hivi tayari umeshatengeneza video ngapi ambazo tayari umeshazifanya?
Yaani kiukweli ni nyingi, ni nyingi na siwezi nikajua idadi yake kwa sababu sifanyi kazi na kundi moja, nafanya kazi na kundi tofauti tofauti zitakazonihitaji kutokana na casting yao, nafanya kazi kwa Yaani sijui kiukweli, yaani ni nyingi mpaka mwenyewe sijui ni ngapi.
Ndio. Ni nyingi sana.
Yeah, nimeshafanya kazi nyingi.
So kilichokufanya wewe utoke katika tasnia ya uigizaji, sawa, na kujikita katika swala zima la tasnia ya usanii, sawa, bongo flavor, ni kitu gani? Ni kitu gani hapo?
Kiukweli naweza nikasema sidhani kama kuna sababu kubwa, umeona, kwa sababu japo tunakuwa tunafanya jambo hili ila kuna lile kwanza kifupi naweza nikasema mimi bado najitafuta.
Okay, bado unajitafuta.
Licha ya kuwa kwenye movie nafanya vizuri ila mimi bado najitafuta. Kwa hiyo nipo kwenye movie, nipo kwenye mziki, najitafuta wapi pata mechi na mimi maisha yaende.
Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi bado upo kwenye tasnia ya uigizaji na tena bado upo kwenye tasnia ya muziki, si ndo manake?
Yeah, mimi nafanya vyote.
Vyote kwa pamoja. Kwa hiyo muda wako unakuwa unautenga vipi hapo? Kwa sababu bwana, yani mambo mengi, si unajua? Yaani hata kama mtu bado anajitafuta, ujue kuna mambo mengi sana, muda unautenga vipi?
Yeah.
Kwa sababu unaenda kwenye tasnia ya uigizaji, unatengeneza au movie unatengenezewa mwenyewe au unajitengenezea mwenyewe.
Hamna movie waga nachukuliwa sana kwenye makundi ya watu, kama hivi mtu ana movie yake, ameona anaendana na casting ambayo anaitafuta, ananiambia. Na sio kwamba ndo kila siku nipo naenda kushuti movie, hapana. Sio kila siku. Kuna kipindi kinapita hata wiki 2, wiki 3 sijaenda kushuti. Nipo zangu kwenye masuala yangu ya music hivyo. Sio kwamba ndo ipo sana kivile, yani kwa wale wenye uhitaji wa kufanya kazi na mimi inakuwa iko hivyo.
Okay, nafikiri kwamba ni kitu ambacho kipo bomba, au sio? Na umedai kwamba bado unajitafuta.
Yeah.
Na katika tasnia ya katika kila jambo ambalo unalolifanya ni vizuri sana, katika kila kitu unachokifanya lazima ukifanye kama jinsi kinavyotakiwa, au sio? Kwa hiyo tukienda katika swala nzima la mziki hapa, kwa sababu kuna bonge la goma ambalo nimelisikia, au sio?
Ndio, ndio.
Kuna bonge la goma ambalo nimelisikia. Linaitwaje kwanza hilo goma?
Nimechoka.
Nimechoka, au sio? Hivi katika tasnia ya mziki, hivi wewe unajiandikia mwenyewe music zako mwenyewe au kuna mtu yupo nyuma yako anakupush katika swala la uandishi?
Siwezi nikasema hilo swala kiupana zaidi, lakini hakuna mtu ambaye anajua kitu bila kuelekezwa. Japo kuna ile maisha yale unasema ujuaji. Kwa sababu kama hii nimechoka, nimeiandika mwenyewe.
Umeandika mwenyewe?
Peke yangu kabisa, yani kwenye swala la uandishi naandika. Naandika. Japo waga nikiandika, naita mtu naambia rafiki yangu na kazi yangu ya hapa na nisikilize, iko sawa.
Una
Anasikiliza iko vizuri, ama hapa labda ungefanya hivi. Unajua bado sisi ni underground. Kwa hiyo kitu kinakaguliwa kwanza kabla ya kwenda sokoni.
hata kama hivi hivi au sio? Nafikiri kwamba kitu kama hicho hapo sawa, unajua unaweza ukakifanya, lakini ukawa kuna feelings zingine ambazo zipo nyuma ambazo zimesababisha mpaka uandike kitu kama hicho hapo. Hivi hiyo idea nimechoka, ulikuwa unataka kumaanisha kitu gani zaidi sana? Kwa sababu ujue changamoto ni nyingi sana katika maisha. Sawa? Changamoto nyingi sana. Hivi idea hiyo ya nimechoka ilikuwa kwaje mpaka ukashindwa kuandika katika music zingine za idea nyingine mpaka ukawa umeamua uandike music katika idea hiyo ngoma nimechoka?
Ya cha kwanza tunaangalia katika mazingira yetu ambayo tunaishi. Japokuwa niliivaa mimi, uhalisia nimeuvaa mimi, lakini ina depend, hauwezi ukajua, sawa.
Ndio.
Lakini nimeimba vile ni kutokana na maisha ambayo walio wengi yanawakuta wanaume wetu.
Na wewe ukiwemo.
Na mimi hamna, kwa sababu mwanaume ambaye niliwahi kuishi naye, mzazi mwenzangu, hakuwa mlevi.
Ndio.
Japo tulishindana kwa mambo mengine, lakini kwa ulevi hapana. Japo nimeamua kuweka ile ya ulevi kwa sababu sasa hivi kwa asilimia kubwa vijana wanapenda pombe. Tena pombe zilizopitiliza, sio pombe za starehe. Yeah. Kwa sasa niambie, ule mtu anayekaa muda wote anafikiria kulewa, hana familia, labda hana mke na watoto wanaomtegemea. Kwa vitu kama na hivyo ndio maana hiyo idea nikaamua ku mix mix hivyo mambo yangu na mambo ya wengine, mambo yakaenda.
Au sio? Unyama mwingi sana.
Sana.
Na nasikia kwamba hapo umedai kwamba baba watoto wako, baba watoto wako. Hivi tayari umeshazaa na una familia watu wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Mama watoto wawili.
Yeah.
Hao watoto unaishi nao wewe?
Yeah.
Wote wawili. Kwa hiyo wewe ni single mother.
Watoto wawili. Yaani mimi hapa single mother, yaani tena yule aliyokubu, yaani mimi hivyo nimeshakomaa.
Jambo jema sana. Nafikiri kwamba kuna bonge la goma ambalo limetrend sana mtandaoni, like ni goma ambalo umemshirikisha, sijui umemshirikisha Elvis Malula. Kama unalipata hilo goma, umemshirikisha Elvis Malula, linaitwa Halo Mpenzi Wangu, Halo Baby. Nafikiri kwamba umemshirikisha sijui Elvis Malula. Nafikiri lile ni goma ambalo limefanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na zina views nyingi sana. Hivi unaweza ukaniambia kwamba connection mpaka ukutane na Elvis Malula ilikuwaje au ilikuwa kuwaje mpaka mkawa mmepata connection mkawa mmefanya lile goma?
Kwanza ile nyimbo ilikuwa si ya kwangu.
Ilikuwa sio ya kwako?
Ya ile nyimbo ni ya kwake mwenyewe na alikuwa ameshaandaa nyimbo yake mwenyewe. Kwanza kipindi kile nafanya na Elvis nilikuwa bado sijaingia kwenye masuala ya music, nilikuwa bado ni mwigizaji tu kawaida basi. Japo nilikuwa nikipata vitenda vidogo vidogo vya kuweka maigizo kwenye music za watu, lakini nilikuwa bado sijaanza mimi mwenyewe rasmi. Kwa ile pale ilikuja kama tu, yani nende nika-act kwenye movie yake tu.
Ukaact. Kwa hiyo sauti pale wewe hujaingiza pale.
Sauti sio ya kwangu, sauti yangu ni hiyo uloisikia nyimbo hilo.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba pale ulichukuliwa kwa umewekwa tu ili mradi fanyaje uingize ile sauti, au sio?
Ya kuna yule binti ambaye aliimba naye pale alikataa kwenda kushuti video. Sasa ikampia ugumu, hawezi kuacha kuendeleza project yake kwa sababu ya mtu kakataa. Japo nilimlaumu kwa sababu ni masuala ya kijinga. Hauwezi kwenda kumweka mtu ambaye unatafuta mtu ufanye naye kazi, mtu ambaye hana utayari. Umeona? Mama wa kanisani ambaye hana muda. Maana watu wengine wanafikiria labda si ambao tunashoot movies, sijui tunaimba, labda si ndo wahuni sana, kama ndo malaya wenyewe wanaoshinda makanisani huko, labda wenyewe ndo watakatifu sana, kwa Mungu atapaona. Yani vyote hivyo tu. Yani mimi kwanza nakasirika sana kila nikifikiria vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo urahisi kwamba watu mnaoimba mnakuwa mnachukuliwa ni malaya au vipi?
Yeah, kwa sababu yani kwanza mimi Elvis nilichukiaga sana. Na hata hivyo nilifanyaga kama kwa kumheshimu tu. Licha nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kukutana naye, ila sikupendaga. Tafute mtu tufanye kazi, haina shida. Tunaenda studio, tunarekodi audio hiyo hapo na tunafanya video basi. Lakini masuala sijui audio kafanya mwingine, video afanya mwingine, ni hivyo tu. Lakini sikupenda. Na nilichukia kweli na nilimlaumu kweli. Huwezi kwenda kuchukua watu ambao wanaitafuta mbingu wakuimbie. No.
Kwa hiyo itafuti mbingu, au sio?
Ina depend. Mimi mwenyewe nina Mungu wangu ninayemuomba. Sasa huyu anayejifanya Mungu wake ndo anatembea naye.
Au sio? Nafikiri kwamba hiyo imekaa hiyo hapo. Hivi unaweza ukatuambiaje wewe ni mtu wa design gani, ili mradi mashabiki zako wapate kujua kwamba wewe queen wetu ni mtu wa design gani, wa kufahamu katika design gani, kwa sababu nafikiri kwamba umeongea kwamba bado unajitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uambie mashabiki zako wajue kwamba wewe ni mtu wa design gani na ni kipi unapenda na ni kipi ambacho haupendi.
Ya mimi kwanza itabidi wanielewe kwa hivyo hivyo wanavyoniona, kwa sababu mimi naishi ninavyojua mimi. Na kingine kwa sasa hivi naona kidogo Mwenyezi Mungu kama anaona kama anataka kunibless kwenye upande wa music kidogo napiga hatua, na wategemee vitu vingi na vitu vikubwa na mpango wa kufanya makubwa.
Na mpango wa kufanya makubwa.
Aha, kwenye tasnia ya music. Kwa wategemee mengi makubwa kutoka kwangu kupitia music, kwa sababu sasa hivi ndio inanibeba muda sana tofauti na movie.
Ndio, ndio.
Yaani sasa hivi mistari ndio unaosikia, yaani manini mavesi vesi nini ndio akilini mara nyingi yanakuja sana tofauti na masuala ya movie.
Hivi tokea umeanza muziki wako, sawa, kwa hapa kamili Nyarugusu, ushawahi kusikiaga kuhusiana na The White Classic label inaitwa The White Classic?
No.
Hujawahi kusikia?
Mimi waga sivifuatilii sana vya masuala ya hapa kwetu. Yaani mimi nafuatiliaga maisha yangu tu ndio ya muhimu sana kuliko maisha ya watu wengine.
Hivi ikitokea kwamba umepata nafasi ya kusainiwa mkataba katika label ya The White Classic, utakuwa upo tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani mimi nataka niwe mimi kama mimi.
Kwa unataka kujibeba mwenyewe, ujue kwamba wewe ni mtu bado ambao bado unajitafuta, sawa?
Tushirikiane. Yaani na yeah.
Kwa ofa kama hiyo ikija ikitokea wewe unafanyaje?
Ni ofa ndio, ni ofa tena ni ofa kubwa, lakini japokuwa tunajua mafanikio ya mtu yanapita kwa watu wengi, lakini mimi mafanikio yangu yatapita kwa watu wengi kwa kivyangu vyangu mwenyewe. Sitaki kubebwa na lebo yoyote ile.
Au sio? Kwa unataka utoboe mwenyewe kama Mario.
Yeah, yani nataka niwe mimi kama mimi, yani
Au vipi?
Mario katoboa kuona mimi naye nitakuwa mimi kama mimi, siendi True Music, siendi Grand Music, sitaki.
Wewe kama wewe.
Mimi tu.
Au sio?
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye unaweza ukashindwa kufanya wewe kama wewe?
Mimi.
Kitu ambacho ukiambiwa ufanye ambacho ni kigumu kwa upande wako ambacho unaweza ukashindwa kukifanya ni kitu gani?
Yaani labda hapo kufanya kitendo cha kinyume na maumbile ndo nakataa. Yaani hiyo ndo haiwezekani. Wallahi wa rasuli, yaani hapo hata Yesu alosema atarudi aje sasa hivi siwezi.
Kwa hiyo katika masuala yote na mambo yote unayofanya, kwa unasemaje?
Yaani kufanya mapenzi kinyume na maumbile no, hata Yesu aje.
Ndio kitu ambacho ukiambiwa ufanye huwezi ukafanya.
Siwezi.
Hivi kwini wangu wewe ni mpenzi wa nini zaidi sana? Ni kitu gani ambacho unapendelea kukifanya zaidi sana au ni kitu gani ambacho unachopendelea wewe katika maisha yako, kitu ambacho unachokipenda zaidi?
Ninachopenda.
Ndio.
Kwanza mimi ambacho kikubwa ninachopendaga mimi ni kusikiliza muziki. Napenda sana. Alafu sasa naimba nyimbo za Kiswahili ila napenda sana kusikiliza nyimbo za Kizungu.
Za kizungu. Hivi Kiingereza unajua?
Amna, yani nasikiliza yani kidogo kidogo sana mtu akiongea lakini sikijui sana. Japo ndo waga napenda sana kusikiliza nyimbo za Kizungu, napenda kweli yani ilifikia hatua mpaka mdogo wangu akawa ananiita Bob.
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 Kwa ndo jina lako lingine hilo.
Yaani mimi nina majina mengi na depend na jinsi nilivyo. Na wanapenda kuniita Bob kwa sababu mimi ni Rasta.
Wewe ni Rastaman. Mbona sijaona rasta kichwani hapo?
Mimi?
Ndio.
Mimi ni Rasta ambaye sijafuga rasta, na sina mpango wa kufuga rasta, lakini waga najiita Rasta.
Unajiita Rastaman.
Mimi ni Rasta man.
Rasta ambaye hana mpango wa kufuga rasta.
Mjukuu wa Bob Marley.
Mjukuu wa Bob Marley. Au sio? Tutegemee kitu gani kutoka kwako mpaka sasa hivi?
Sasa hivi kuna kazi ambazo naziandaa. Nataka nifungue channel yangu peke yangu kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya kama kitu kama lebo. Umeona sasa na mimi sipendi masuala ya kurundana rundana, hamna. Yaani pambana mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niandae. Yaani ikifikia, yaani kama nitapiga hatua vizuri nitaandaa lebo yangu mwenyewe, nitakuwa naisimamia peke yangu, lakini sasa hivi nataka nifungue channel yangu mpya ambayo ndo nitaanza rasmi kuwa naweka kazi zangu pale kwa wale ambao wananifahamu na ambao hawanifahamu, na mimi nataka wanifahamu kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuwafahamu afu nawapenda sana.
Asante sana. Kwa tuseme kwamba katika muda wote ambao ulikuwa unafanya muziki ulikuwa bado hujafungua account channel ya YouTube.
Hapana, ndo nataka huu mwezi nina mpango wa kufungua channel yangu na ambao nitaanza rasmi kazi zangu rasmi, wategemee hivyo.
Asante sana. Ebane, nafikiri kwamba umemsikiliza mwanzo mpaka mwisho kwa kile ambacho amekuja kukiongea. Ila shout out sana kwa wewe ambao unazidi kututazama na kuzidi kutugei nafasi katika kila siku inayoitwa leo, au sio? Nasemaje? Ni kwamba queen wetu huyo hapa ndo anakwenda kuifungua channel yake YouTube, ili mradi muwe mnajipatia vitu vizuri sana kutoka pale katika akaunti yake, au sio?
Yeah. Ndio.
Usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO, ili mradi uwe mtu wa kwanza kujipatia vipindi vyetu katika kila siku inayoitwa leo. Nafikiri kwamba kwenye mic yupo Ushi Gang, Ushi Boy and Fashion aka TZ, na behind the camera yupo mwanangu sana, mwanangu sana Rasta Meni huyo, au sio? Kabaisa au vipi? Hivi queen wangu, naomba uongee mali matatu kwa ajili ya kuwahaga mashabiki zako, wajue ni nini na itakuwa nini na kwa nini ikawa nini.
Jambo la kwanza nataka niwaambie ni nawapendeni sana.
Ndio. Ndio.
Naombeni na mimi mnipende kama ninavyowapenda. Japo sina uhakika kama nyote mtanipenda, lakini licha ya kuwa nyie nusu mnanichukia, nusu wananipenda, lakini sasa mimi sina cha nusu wala robo. Mimi nawapendeni nyote, yani nawapenda wote na naombeni mnipende.
Unachukulia kwa wote. Wote. Ndio.
Hivi karibuni tu kwa mwezi huu nataka nifungue channel yangu mpya ambayo nitaanza kuweka kazi zangu rasmi kabisa, Chocolate TZ. Kwa wale ambao bado mambo hayajakaa vizuri, hamjapata kazi zangu na nini, channel nikiachia tu, naombeni muwe wa kwanza jamani kuwahi kusubscribe pale, ili muwe mnapata kazi zangu kila siku.
Asante sana. Hivi nimekumbuka, hivi kwa nini ukujiita majina mengine mpaka uanze kujiita Chocolate?
Ya kwanza, Chocolate ni chakula ambacho hakuna ambaye yani yoyote yule akasema kwamba mimi sipendagi chocolate. Na kingine, chocolate ni chakula ambacho waga kina ladha, ni kitamu kuliko. Yeah. Na jambo lingine, chocolate waga ni chakula chenye gharama kwa sababu huwezi ukaenda na 200 ukaenda kununua chocolate dukani na ukala ukarizika. Inatakiwa uwe na hela kweli. Umeona? Na ni chakula chenye muonekano, chakula chenye muonekano mzuri, na ndo kama mimi nimejiona mimi ni mzuri na kweli mimi ni mzuri.
Maokoto yawepo, au sio?
Kwa hata wale wanaonitizama pia wana uhakika, wanasema kweli huyu dada ni mzuri. Kwa hiyo mimi nijiona ni mzuri ndio maana nikajiita chocolate. Alafu ni mtamu vile vile kama chocolate.
Au sio?
Yeah.
Mtamu kama chocolate.
Vile vile ndo maana.
Eh bana, endelea kusubscribe, au sio? Endelea kusubscribe na uzidi kutoa comment, udondoshe li comment pale chini nding, ili mradi uwe mtu wa kwanza kujipatia vipindi vyetu, au sio? Nafikiri kwamba nimemaliza pamoja na Mrs. Chocolate, au sio? Ila ikumbuke pia usikose kusubscribe katika channel yake ambayo anakwenda kuifungua hapa soon.
Yeah.
Kwa hiyo fanya hivyo, utakuwa umefanya unyama sana katika channel yetu ya KASACO TV. Goodbye.
Yeah.
KASACO TV, we make it happen.